Wagwan wagwan, mtazamaji wa Youth Media Tanzania, hii ni Arusha, pia ni soko la Kilombero ambalo tunaweza kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini pia tunaweza kujua changamoto ambazo wanapitia katika biashara zao na maisha yao kwa ufupi yakoje na kwa ujumla zaidi. Kuzungumza na mfanyabiashara mmoja ambaye anauza machungwa katika soko la Kilombero Arusha, ataweza kutueleza changamoto anazopitia na pia biashara zinaendaje kwa msimu huu.
Machungwa mia mia, machungwa mia mia, machungwa mia mia, matamu ya mweza, machungwa mia mia, machungwa mia mia, machungwa mia mia, matamu ya mweza.
Yes, sasa twende kupiga story mbili tatu na mtaa ambayo tunazungumza na vijana ambao wanafanya biashara na tutaweza kuzungumza changamoto wanazopitia, maisha wanayopitia na pia na biashara zinaendaje kwa sasa. Na bro, unaitwa nani?
Naitwa James Kashana.
Unaitwa James Asani Achana.
Kashana. Kashana. Kashana.
Sasa James, biashara ulianza lini ya kuuza machungwa?
Mimi nilianza mwaka 2020.
2020.
Eh,
Hapa hapa sokoni hapa hapa Kilombero ama sehemu nyingine ni tofauti na hapo?
Dodoma.
Dodoma, Dodoma. Dodoma sehemu gani pale sasa?
Pale Majengo.
Majengo.
Relini ndio nilikuwa nakaa pale.
Lerini pale.
Eh.
Sasa pale Majengo, sasa kitu gani kilikutoa mpaka ukaamua kuja huku Arusha?
Wana kule niona biashara haiendi, nikasema ngoja nihamie huko nikaangalie mazingira mengine huko Arusha. Kwa nikakuta huko angalau kuna angalau.
Ila kule Dodoma yenyewe biashara ilikuwa inaenda ya machungwa au ulikuwa unafanya biashara tofauti na hii?
Nilikuwa nafanya hii, sema ilikuwa haiendi kama huko.
Kwa hiyo huku sana sana ndo inaenda biashara ya machungwa.
Huko uhakika mwanangu, maana ukipata 5,000 10,000 inatosha.
Aha, sasa tuseme kwa siku unaingiza shilingi ngapi kwa hii biashara ya machungwa kwa hapa Arusha lakini?
15,000 au 20 ikiwezekana.
Na Dodoma je, ulikuwa unaingiza shilingi ngapi sasa kule?
Dodoma 7,000 8,000.
Kweli. Kwa hiyo kule watu walikuwa ni wachache au wengi?
Labda hawapendi matunda kama haya, sijajua.
Au watu wa kule walikuwa hawapendi machungwa au hawapendi matunda tu tuseme.
Inawezekana mwanangu, maana unaona kama hapa mzigo Mungu akisaidia unaisha huo.
Kweli naona hii population ya watu ni wengi sana na watu wanapenda machungwa huku Arusha. Sasa na kwa huku Arusha labda changamoto zao zikoje huku Arusha kwa hii biashara machungwa?
Hii biashara ya machungwa wana inatakiwa watie mali nzuri. Machungwa shakuzoea kwa hiyo kuwa na machungwa yale matamu, mzigo unaua.
Sasa tuseme kwa wewe sasa ulivyotengeneza biashara yako mpaka watu wanapenda machungwa yako, wanafanyaje? Yaani umewekaje wekaje yani?
Hayo naangalia mzigo wenyewe hivi vipi, alafu ushachukua mzigo ambao unaeleweka, wateja wanakuzoea, kila siku watakuwa wanakufuata sehemu ulipo.
Aisee kweli da. Na huu mzigo wa machungwa sasa ni sana sana unaotoleaga wapi yani? Mkoa ni hapa hapa Arusha au ni mkoa tofauti na Arusha?
Ni Arusha Majengo sokoni, magari yanaposhushiaga yani.
Aha, yani machungwa sana sana yanatokeaga wapi? Mkoa gani yanatokea?
Tanga Muheza huko.
Tanga. Kweli aisee. Kweli kweli kule Tanga ni sehemu ya machungwa sana sana. Sasa kwa wewe changamoto gani yani unapitia haswa haswa kwenye kuuza haya machungwa?
Machungwa wana inatakiwa auzwe siku moja, maana kilala na kauka, alafu kikauka na hiyo inakuwa hasara.
Sasa yani kwa kipato chako cha chini kabisa ile kile ambacho unasema "Leo nimezingua kabisa kwenye kuuza leo." Ni shilingi ngapi yani per day?
10, 12.
12 ndo kwa siku hiyo. Yaani ndo siku yenu umezingua kabisa, yani unasema "Leo kweli nimezingua."
Gumu.
Kweli. Na tuseme labda umeshaajiri watoto labda vijana wengine ambao labda unasema okay, huyu ndugu yangu bwana, ngoja nimchukue nikafanya naye biashara ya hii machungwa labda, au umempa lori lake lingine ukasema ngoja nimkabidhi lori na yeye akafanya biashara kadhaa.
Bado sijajaribu, sema tu ndo naangalia, bado najiandaa andaa. Mtaji si unajua bado mdogo.
Mtaji ni mdogo. Sasa kwa mtaji wa machungwa labda Unahitajika kama shilingi ngapi labda, yani tuseme ndo mtu hapa atasema kweli hapa nimefikisha kiasi hichi nikaanzishe biashara ya machungwa ambaye hata mimi naweza kukimu labda familia nikasaidia watoto wangu. Eti ushapata hao vijana?
Bado ndo mtaji ndo hujapatikana.
Bado hawajapatikana.
Eh.
Sasa naona kuna vijana hapa ambao labda yani kuna vijana wapo kama wanne hivi. Naona wapo hapa hivi na wenyewe labda ni wanakusaidia hapa au na wenyewe wana biashara yao tofauti.
Wana biashara zao, sijui wanauza mifuko hapa, natakuwa wanauza mifuko hawa, wakipata wale wa kubebea wanabebea fresh.
Ah, mimi nikajua labda ndio vijana ambao wanakusaidia hapa kwenye kuuza bwana. Kumbe ni na wenyewe ni biashara yao tofauti wanazo.
Eh, hapana, hao wana biashara zao.
Ah, kweli. Labda kwenye kusoma vipi? Ushasoma au
Mimi nisome.
labda umeishia form ngapi?
Mimi mbona niishia form 4.
Umeishia form 4?
Ya tatu.
Form 4 tuseme ukuweza kuendelea na masomo kutokana na wazazi au vipi?
Maisha magumu nifika, nikaona ngoja kwanza nikaangalia mazingira huko. Maisha magumu nyumbani.
Ila kufaulu umefaulu vizuri tu, haina shida.
Nilifaulu tu vizuri fresh.
Ah, kumbe kufaulu umefaulu vizuri tu, ila ndo changamoto tu ya hela na wazazi.
Magumu.
Na tuseme ukipata fursa sasa ya mtu akakwambia bana, hem twende zetu basi sasa hivi ukasome chuo au ukaongeze ujuzi fulani, utakubali?
Hapana bwana, kazi sitaweza kule.
Kwa hiyo usikubali sasa, kwa sababu wewe ni mtu amejitolea mwenyewe, amesema leo ngoja nikamsaidia kijana fulani ambaye anafanya biashara pale soko la Kilombero, akusaidie labda akulipia ada uende ukasome kabisa.
Hapana bwana, hivi tushaoa ni haina mada
Ndugu yangu, kumbe ushaoa kabisa.
shaoa eh.
Una miaka mingapi mpaka umeoa?
Na mkubwa na miaka 20 ngapi, 25 sijui, 25.
Ah, sio kweli, kumbe umeshaoa ndo maana bana da.
Eh, hatari bwana.
Ah, sio kweli. Sasa labda una kipaji gani kingine ambacho labda tofauti na hii biashara, una kipaji gani kingine ambacho unaweza ukakifanya?
Hapa Mungu akusaidia, nataka naona vipi kama nitapata yeye ninunue hata boda ina napiga piga fresh mambo mengine.
Kwa hiyo unataka kuacha kwenye kuuza nanilia machungwa ukahamia tena kwenye pikipiki.
Mengine nitaiacha nikipata kesha chajipata fresh, tunaelewa tunavyoisha kazi, naangalia
Unaangalia sehemu yoyote ile, bora iende.
hakika.
Kazi ya pikipiki wenyewe mwenyewe si unaijua na changamoto zake na yenyewe, labda kwa siku unaweza kuingiza hata 10,000, lakini hii kazi ya machungwa inakuingizia 20,000 kwa siku, ina faida kubwa.
Sema unaangalia kazi zingine, sema tu ukiona kazi kama vile inazingua unaiacha.
Au hii hapa unamkabidhi kijana tu, unamwambia kijana wangu fanya hii kazi afu mimi ngoja nikapambane kwingine.
Nitafanya hivyo, sio kama nitaiacha.
Uiache, lakini unamkabidhi mtu. Kwa mwaka gani kwani?
Mimi nilioa mwaka 2023.
2023.
Ngoja kwanza.
Na mtazamaji wa Youth Media Tanzania, tuendelee kuongea na ndugu yetu James ambaye ni mfanyabiashara wa Kilombero. Tuzidi kupiga story, aeleze vizuri vijana wakoje na anawashauri nini, anawaambiaje maisha haya aisee. Na kijana wetu kaoa. Hebu fikiria mtu anauza machungwa lakini bado kaoa na ana mtoto mpaka sasa hivi. Na James,
Yeah.
sasa hebu kwa wewe sasa unawashauri nini vijana sasa ambao wanakaa mtaani bila kazi, tuseme wanavuta bangi, wanakunywa pombe, yaani bila kazi, wapo tu na pia ni vibaka, yani unawashauri nini sasa? Yaani wewe mpaka umeweza kutengeneza biashara yako ya machungwa mpaka umeoa, una familia na watu bado wanakutegemea, unawashauri nini wenyewe?
Sasa naangalia nini hata kazi zile ndogo ndogo wanafanya, maana Sema wewe unaishi bila kazi ndo kibaka unaanzia hapo sasa. Au
Au tuseme yule mtoto wa mama sasa, yule amekaa nyumbani anasema "Ah, mimi cha baba kipo bana, ngoja nitakitumia cha baba." Unamshauri nini?
Huyo sasa ndo changa ndo bara nitakiwa jitafutie mwenyewe vya nyumbani havina faida yoyote.
Apambane sasa mwenyewe kwamba cha baba ni cha baba na wewe cha kwako unatakiwa ukitafute mwenyewe, si ndio?
Cha baba ni cha baba kweli, nitakiwa ujitahidi ujitafutie cha kwako. Hata kikichelewa sio mbaya.
Eh?
Hata ikichelewa sio mbaya au vipi?
Eh, ni kweli. Sasa tuseme labda kijana akitaka sasa kukuja kuomba labda aje akusaidie vikazi vidogo vidogo tu vya hapa, utamkubalia au utamwambia?
Ah, mimi fresh tu, mbona akija fresh, hata tukishinda hapa akasema hata kwa siku 2,000.
Kwa siku unampa shilingi ngapi tuseme labda sasa, yani kijana ambaye anakuja kujitafuta mwenyewe
Yaani hata 2,000 3,000 nampa, ila nikiona naeleweka naweza kumpandishia hata 5,000.
kwa siku hiyo anaondoka nayo. Ah, kweli aisee, kijana ambaye una kazi bana.
Eleweka nampa hata tano fresh na pita zake au vipi?
Bana, kijana ambaye una kazi wa Arusha, ndugu yetu James amejitolea mwenyewe, amesema kama unataka kuja kufanya kazi naye karibu, atakulipa vizuri na atakusaidia katika hela ndogo ndogo na matumizi. Huwezi ondoka hivi hivi. Sasa James, kwa hao madogo tuseme, hao madogo ambao unawaona hapa hivi, kwa wewe wanakuchukuliaje yani?
Ah, mimi siwezi hiyo, maana unaweza kuliona kwa kawaida tu, ila ndio hivyo, unajua maisha nitakiwa
Hao wanakuchukulia mwenzao, wanasema huyu ni mwenzetu tu, ngoja tupige naye story, ama cha heshima wala ni
si ndio hivyo hivyo.
wakati unajua wanajua sasa, wewe mwenyewe unasema sasa hao wangejua mimi nimeoa na mtoto wasingekuwa wananiletea mizai.
Si ndio hivyo kama hiyo sasa. Kwa hivyo sema tu nakwambia nataka nibadilishe hii kazi.
Kwa hiyo inakuwa ni fedhea sasa kwa madogo.
Eh, ni kweli.
Aisee, kweli. Sasa kwa wazazi wenyewe, wazazi wapo hapa Arusha kwani?
Dodoma.
Wako Dodoma. Wewe ni mtu wa Dodoma kabisa, ni nyumbani ni Dodoma.
Eh, Dodoma ni ndio nyumbani kabisa.
Dodoma sehemu gani? Samahani, mimi ni mtu wa Dodoma pale ujue.
Acha bana.
Kweli mimi ni mtu wa Dodoma.
Cha ng'ombe pale.
Ah, cha ng'ombe. Mimi niko maeneo ya Vyerula pale. Kama unapajua sijui.
Ya, nabasikia tu nilishawahi hata kuenda, maana tulikuwa tunazungusha na toroli.
Ah, kwamba kumbe Dodoma kule ulikuwa unazunguka na toroli, kwamba ulikuwa ustiki sehemu moja.
Eh, nilikuwa nazungusha jua linanipiga nini. Unaelewa?
Aisee, kweli. Sasa ni msimu gani mzuri kwako tuseme, au ni ule wa mvua au ni ule wa jua ndio msimu wako mzuri?
Wajua uhakika mwanangu. Ah, yaani mvua hata
Wakati wa mvua jau sana.
mvua acha. Mvua nakosa hata hela ya kula, unashinda ndani hela hamna.
Ah, kwamba huko Arusha una muda gani wewe?
Uko na mwezi tu.
Una mwezi mmoja? Kweli bro. I see that. Sawa. Sasa unashauri nini sasa serikali ambao kwa vijana wale ambao yani kamaliza chuo, kamaliza shule, hana cha kufanya, hana cha kunanilia, yeye anakuambia tu ngoja nisubiri ajira.
Hiyo itakuwa uongo. Itakuwa utafuta hata ile kazi ndogo ndogo ile ya kawaida una, ila kwa siku ukipata 2,000 3,000 inatosha mwanangu.
Inakusaidia hela ya vocha ile apate kuliko kukaa nyumbani anasema ngoja nisubiri ajira za serikali.
Eh, hapo unakuta mawazo mengine yanakuja hapo hapo. Na change mind au vipi?
Asante bwana bro kwa tumepiga story na tumeweza kusikia maisha yako yalivyo, changamoto ambazo unapitia, si ndio?
Haina shida, nashukuru ndugu yangu.
Tutakuja siku nyingine tena kupiga story mbili tatu, sio mara tu ya mwisho kuja kwako, na tuzidi kupeana kampani, sio wote ni vijana.
Haina shida, karibu tena, haina shida. Sisi
Sawa sawa. Mtazamaji wa Youth Media Tanzania, tumefika tamati katika kipindi cha stori za mtaa na tuliweza kuzungumza na kijana ambaye ni muuza machungwa na ameweza kazi ya machungwa bwana inamletea fedhea sana kwa machali ambao wako nao. Sasa mtazamaji, usisahau kusubscribe katika chaneli ya YouTube, pia Facebook, pia na Instagram. Andika tu Youth Media Utakuta matukio mbalimbali pale vile, tufuatilie, utatujua vyema.